Kwanza, lalama ya watoza ushuru wafanyibiashara wa lorry transporters wanalia ya kwamba kama kaunti inawatoa kwa barabara, itakuwaje tena iwapeleke kwa barabara? Hiyo inaonyesha ya kwamba kaunti ya Bungoma Fiscal Planning Office haitujali ama hatuko kwa mapu yao.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Martin Juma, wameitaja sehemu hiyo kwamba haina vyoo pamoja na maji, hali ambayo huenda ikaathiri shughuli zao na hata kuhatarisha afya yao, kwani ni hitaji muhimu kama walipa ushuru wengine katika kaunti ya Bungoma.
Kwa majina naitwa Anthony Mkhwana Makoha. Hawa ni madereva wenzangu wa malori, na ile kitu nimetaka kuguzia ni kuwa yule mtu ambaye anataka kututoa hapa hajajua hesabu ya zile magari tuko nazo hapa, kwa sababu magari ni mengi zaidi. Iwapo ile kiwanja walitupeleka ni kiwanja ndogo sana, ile magari haziwezi simama hapo. Atupeleke akiwa anajua pale mahali wateja wetu wanapajua ama hapana, kwa sababu pale anatupeleka ni msituni.
Haya yanajiri baada ya juhudi ya serikali ya kaunti ya Bungoma kuendeleza ujenzi wa barabara ya dual carriage, sehemu ambayo wahudumu hao inatengewa ujenzi wa bustani la maua. Wahudumu hao sasa wanaimtaka waziri wa ardhi kaunti ya Bungoma kujitokeza wazi ili kutoa mwelekezo jinsi sehemu yao mpya itaboreshwa mazingira ili kuwawezesha kuendeleza shughuli zao za kawaida za biashara zao.
Pewa notice 36 hours. Tumeandika barua hapa tukaomba ya kwamba kaunti ya Bungoma ofisi zinazohitajika, tumejipanga, tumetoka katika dual tumeingia katika garden. Tuingie katika garden, hatujakataa kutoa ushuru, tutatoa ushuru, lakini tunaomba hivi, kaunti ya Bungoma Fiscal Planning Office, tunaomba mtupe kiwanja, mtupe fiscal amenities, kiwanja ikue, choo ikue, maji ikue na shed ikue. Sisi hatujakataa kuhama, tunaweza hama anytime kama hizi vitu ziko. Shida tu ambayo inatokea, wakubwa wetu haswa waziri Mr. Sasita, fanya kazi kwa ground, ingia kwa ground, kwa sababu wakati unatusukuma tuende kwa barabara haujafika huko, lakini unashuhudia tuko na choo, tuko na maji, tuko na kila kitu, lakini hakuna.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, langu jina ni Romeo Were.